Haleluya.
Toa barakoa tusikie vizuri.
Okay. Naitwa Hamarinda. Piga kelele kwa Yesu wake.
Amen.
Wewe. Tumeujiwa na baba yetu mchungaji. Naomba nimkaribishe ajitambulishe yeye mwenyewe. Karibu baba.
Asante sana.
Naomba nipige picha na wewe.
Asante. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana, asante sana. Okay, asante. Nashukuru.
Karibu sana baba, karibu.
Asante, asante. Kwanza kabisa ndugu zangu, namshukuru Mungu kwa kunileta hapa nikiwa mzima. Manake huko nilikotoka nilikuwa ninapanda magari, nimepanda mabodaboda, nimepanda mausafiri mbalimbali mpaka nimefika hapa. Kwa nasema Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Nimefurahishwa sana kufika kijiji hiki kwa sababu nilikuwa tunaambiwa kule bwana kuna matatizo, sijui kuna nini. Nikasema Mungu anifanyie jambo, ipo siku nifike nikazungumze na wananchi wa huko. Haleluya.
Amen.
Sasa basi leo mimi nashukuru nimefika. Jina langu naitwa Mchungaji Lugusha. Mimi ni mchungaji kutoka Ushirombo. Nimeamua kufika hapa leo kwa ajili ya mafundisho yangu yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya waumini.
Amen.
Sasa basi mimi kabla sijaanza kufundisha huwa nina kautaratibu kangu. Tunaanza kwanza kufanya maombi ndio tunaingia kwenye somo rasmi. Haleluya.
Amen.
Mbona wengine mmepooza, mjakunywa uji?
Hamna.
Eh?
Tumekunywa.
Ah, mmekunywa eh?
Corona.
Ah, msiwaze. Sasa kabla sijaanzisha chochote, naomba msimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante kwa kutufikisha mahali hapa. Nimekuja leo mimi ndio Lugusha mvunja na kusambaratisha nyaraka zote za shetani. Baba, Baba ukatusikilize, Baba ukatuepushe na magonjwa yanayotusumbua, Baba ukatuweke square. Baba, kanisa hili hamna watu, nakuta watu wanne, utafikiri wamekuja kwenye misiba ambayo haijulikani. Baba, hata Baba, naenda kuatia upako hawa watu wako katika jina la Yesu. Pokea upako, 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 pokea upako. Baba, wakaimarike, wawe wengi, walete watoto wao, walete ndugu zao, walete watu wote waliopo kule, walete mashahidi. Baba, wakawabadilishe, badala ya kuingia na majinsi kanisani, sasa waje na nguo za kushona. E Baba, ukacheki hata mifuko yao kama wana visadaka vidogo vidogo, kesho waje na mavumba manono. E Baba, katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako, wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Amen. Asante, asante, asante. Mungu awabariki. Tukae tusikilize somo. Mimi nina utaratibu wangu wa kufundisha, na leo kabla sijaanza masomo tunaenda kufundishwa habari za Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa nilitaka tujue kwa sababu huwa tunaenda kwenye masomo, huwa mnahudhuria ibada. Nitaka kujua mmoja baada ya mmoja nitamuuliza swali, ila ukikosea swali, nimekuja na msema kweli, nimekuja na msema kweli. Hii ndio mwendo, kwa sababu sasa hivi maovu yameongezeka. Sasa watu unapowafundisha bila kuwaonesha mfano, mnakuwa hamuelewani. Haleluya.
Amen.
Sasa mimi ni mwendo wa tu tu. Sasa hivi maovu yamekuwa mengi. Kwa hiyo nitauliza swali, ukijibu vibaya unakula fimbo. Kwa sababu sasa watu hamwendi mbinguni bila kupigwa. Hamwendi mbinguni bila kupigwa. Mnatupa tabu watumishi wa Mungu, tunakonda wengine hatueleweki kwa sababu ya ujeuri wenu. Yesu amezaliwa wapi?
Nimesahau Biblia.
Naona mambo hayo. Wewe
Kazaliwa kwa mama yake.
Yaani hivi kweli unajibu tu kwa mama yake? Wewe?
Mwalimu mimi hakunifundisha.
Ehe, wewe?
Mimi
Ndio.
amezaliwa Kigoma, kijiji cha Msiba Juu.
Ai. Hivi kweli wewe Yesu kazaliwa Kigoma? Ukimwangalia Yesu ana shepu kweli ya Kigoma? Hivi Mungu kanileta hapa mimi kunizalilisha nini? Pita mbele nikugonge viboko.
Wewe.
Yaani ina maana wewe, ina maana mpaka nivue shati.
Hapana, nakuja mchungaji na
Pita mbele, pita mbele. Unafanya mambo ya kipumbavu wewe. Yesu azaliwe.